Haleluya, Bwana asifiwe. Kasim tena Ngosha. E Bwana Mungu wetu, tunakushukuru kwa neno lako ambalo ni mwanga wa njia yetu ya chanzo cha uzima wa milele milele, uzima wa milele. Katika mchana huu tunakuomba utupe moyo wa Samueli ulio tayari kusikiliza sauti yako kwa unyenyekevu, unyenyekevu na utiifu. Tusaidie kutambua sauti yako katikati ya kelele nyingi za duniani. Tujalie hekima ya kufuata mapenzi yako na nguvu ya kutenda yale uliyofundisha. Tunakiri kwamba hakuna mwingine mwenye maneno ya uzima wa milele isipokuwa wewe Bwana Yesu. Bariki kazi zetu, familia zetu, huduma zetu na taifa letu. Tuongoze katika kweli yako na utuhifadhi katika njia ya haki. Endelea kutembea nasi katika sehemu iliyobaki ya siku hii, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Enyi watu wa Mungu, tukumbukeni sana kumwomba Mwenyezi Mungu, utapata baraka tele za kutosha. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Maisha yetu ya kila siku yanazungukwa na vishawishi na athari mbalimbali za mifumo ya mawazo, marafiki, mitandao ya kijamii na mazingira ya kila aina. Si kila jambo linaloingia akilini au moyoni mwetu linatoka kwa Mungu, na si kila ushawishi ni wa kujijenga. Ndiyo maana tunamhitaji Bwana kama mlinzi wetu wa kiroho. Yeye hutupa hekima ya kutambua kilicho sahihi. Hey. E Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako katika siku yote ya juma hili. Tunakuja mbele zako usiku tukikukabidhi maisha yetu mikononi mwako. Tunakusihi utulinde dhidi ya kila ushawishi mbaya na kila hila ya yule mwovu, tukinunike kwa damu ya Yesu, na utupe moyo wa kutambua kilicho sahihi na kukikataa kilicho kibaya. Tusaidie kuchagua marafiki na mazingira yanayotujenga katika imani. May the grace, mercy and the peace of God is be with you Usiku wa juma hili tunapohitimisha siku hii, tunamshukuru Bwana ulinzi wake, neema yake na kwa kutongoza katika shughuli zote zetu. Tulilingize moyo wetu mbele zake, kumuomba tujalie nguvu za kutii mapenzi yake kila siku. Tumuombe. Yesu alipona makutano ya watu, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Huruma hiyo ilimfanya waite wanafunzi wake kushiriki kazi ya kuwafikia watu kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Hata leo kuna watu wengi wanaohitaji kusikia habari njema, kutiwa moyo, kuombewa na kuonyeshwa upendo wa Kikristo. Mungu ataita kuwa vyombo vyake katika familia zetu, makanisa yetu, sehemu zetu za kazi na jamii zinazotuzunguka. Tumuombe Bwana atujaze huruma yake na kutufanya watenda kazi waaminifu katika shamba lake. Tusiwe na matazamaji tu, bali washiriki katika kueneza upendo, amani na tumaini la Kristo kwa wengine. Maana unashauriwa asubuhi ukiamka, omba Mungu kwa kutumia sala ya asubuhi. E Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema ya kuiona siku hii takatifu ya Bwana. Asante kwa upendo wako usio na mwisho na kwa wokovu uliotupatia kupitia Yesu Kristo. Bwana, tujaze moyo wa huruma katika kama ule wa Yesu. Tusaidie kumuona watu kama wewe unavyoona na kuwahudumia kwa upendo, rehema na unyenyekevu. Tufanye kuwa vyombo vya amani na baraka katika familia zetu, kanisa letu na jamii yetu. Tunaomba watumishi wote wa Injili, wa mishonari, wachungaji na viongozi wa kiroho, wape nguvu, hekima na ujasiri wa kuendelea kuhubiri neno lako kwa uaminifu. Pia inua watenda kazi wengi zaidi katika mavuno yako, ili watu wengi wamjue Kristo na kuokolewa. Bariki ibada za leo, mafunzo na neno lako na ushirika wa waaminifu wote, na Roho Mtakatifu watuongoze katika kila jambo, ili jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Neema, rehema na amani Mungu viendelee kuwa pamoja nawe katika mchana huu. Tunashukuru Bwana kwa zawadi ya siku hii ya ibada na kwa neema ya kuendelea kutembea katika uwepo wako. Tunatafakari neno lako, tukumbuke upendo mkuu wa Kristo ambaye ametuita si watumwa bali marafiki zake. Wote tuseme amina. Jamani, tukumbukeni kumuomba Mungu katika dini zote, kwani ndio utakuwa ufunguo wetu wa kwenda mbinguni.